Yeah, what up, what up, what up, what up? It's your boy SimbaForex and welcome once again guys kwenye SimbaForex YouTube channel. Na hii kama ni video yako ya kwanza, don't forget to subscribe, kulike na kucomment. Kwenye hii video ya leo tutakwenda kuangalia how to draw a trend line and the proper ways to use trend lines in order to find entries as well as exits on your trades. So kama hii itakuwa ndo mara yako ya kwanza guys, na napenda kukumbusha, don't forget to subscribe. Nitakuwa naachia videos I think every week, educational video kwa ajili ya forex education. So bila kupoteza muda, tuende tukaangalie video hii. Yeah, bora bora. So trend line is just like support and the resistance. Unlike support and the resistance, trend line inakuwa tunaichora, hatuichori katika namna hii ambayo tunachora support and the resistance, for example like this one, like this one. This is support. Support and resistance we draw like this one. As you can see, as nilivyokuambia tunachora in zones. Sasa trend line tunazichora namna hii. Trend line tunaichora namna hii kama jina linavyosema lenyewe, trend line, yani ni line ambayo inaonyesha trend. As you can see, this is my trend line. Hii ni pair ya Euro USD. This is Euro USD pair. As you can see, trend line. Trend line need to touch at least 3 points in your line in order to be confirmed. As you can see over here, touch ya kwanza ni hapa juu, ya kwanza, ya pili, ya tatu. Na maana hapa tukaja confirm this is proper trend line. As you can see over here, after this touch, touch nyingine kaja ika touch hapa, then ikashuka. Ina maana hii ni strong and proper trend line. So trend line unazichora kutokea kwenye, unaweza ukachora kutoka kwenye highest point au ukachora kutokea kwenye high, au tukasema closing price ya hiyo, kama unavyoona closing price ikaja mpaka hapo, ukaichora namna hii. So kuna aina mbili ya trend line, kuna counter trend lines na trend lines. Trend lines ni hii ambayo inaenda aligns with market structure. Kama unavyoona hii ni proper downtrend. Hii inayoenda sambamba na hii downtrend tunaiita ni trend line. Counter trend line, hizi ni aina ya trend lines ambazo tunazichora inakinzana na hiyo market structure ambayo kama hapa ni downtrend, tutachora trend lines ambayo itakuwa tunaweka kwenye uptrend. Nitakwambia kazi ya counter trend lines. So counter trend line is just like this one. I can draw that here, like here. This is counter trend line. Counter trend line, we draw this kwa ajili ya kutafuta entries. Yani hii ni short time trend line ambayo ikija kuvunjwa tunaweza kusema soko limeshafanya exhaustion ya kutosha, sasa linataka liende chini na chini tena kwa mara nyingine. Kama unavyoona hapa, let me put support over here. Yeah. For example, here we have good support. As you can see over here, another counter trend line over here. We draw over here, tunaichora hapa. Kama Nikwambia unachora kutokea kwenye closing price hii hapa. So this is counter trend line, ni trend line ambayo itakinzana na ile na hii trend line kubwa hii hapa. So this is a short line. Baada ya kuvunjwa hii counter trend line, unaweza ukaingia moja kwa moja sokoni ukishalinganisha kwamba hapa palikuwa pana hii longer term trend lines, afu ikaja tukaja tukavunja counter trend line, tunaingia sokoni moja kwa moja hapa, tunaweka entry yetu, stop loss yetu hapa, then we get all of this amount of pips. Another counter trend line hii hapa, drawing over here. Yeah, simple guys, so simple. Unahitajika tu uwe unaweza ukavumilia, so kwa sababu hizi ni tuko kwenye daily time frame, so this is days guys, this is days, days, days after breaking of this counter trend line with a line of this longer term trend line. Kama unavyoona ilipokuja kavunja hapa, baada ya siku moja mbili tukawa tuna down momentum kubwa sana hii hapa. Tuja tukapima hapa, tukapima, this is more than 280 pips over here, just after waiting this counter trend line to be broken over here. Ukaingia hapa, stop loss over here, then napenda kuswing, so naweza nikaweka take profit yangu hapa. So this is simple trendline videos ambayo nafikiri hapa utakuwa umejifunza namna nzuri ya kuchora trend lines. Kama nilivyokuambia, trend lines utakayochora at least iguse 3 touches, and this counter trend lines kama nilivyokuambia tunachora kwa ajili ya kutafuta entries. Natumaini utakuwa umefurahia video hii. Kama una swali lolote, don't hesitate to check me on Instagram at SimbaForex. Don't forget to check my recommended broker on description of this video. And kama una swali lolote, weka chini kwenye hii comment section ya hii video, nitajibu swali kwa swali. So until next time, it's your mentor SimbaForex. Bye bye.